Katika darasa letu la Jumatatu tuko na tabia ya kuleta alim katika ulama mmoja mmoja katika aqida za masalaf. Katika darasa la aqida tunataka alim katika ulama mmoja mmoja kwa sababu ya kuweza kujilea kwenye nafsi zetu, na mashababu wengi wa leo ambao wako na jazba ya kubidiisha waone kwamba wapo ulama ambao hawakusalimika na kuna watu waliochukulia ukali zamani wanalaumika katika elimu. Basi tunachukua na hiyo katika darasa la leo, maadamu Ibn Uthaymeen amemzungumzia At-Tabari na maadamu Sheikh al-Islam amemzungumzia. Anasema Sheikh Al-Dhahabi, al-Imam Al-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, eti Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Kathir At-Tabari, kayazungumza hayo kwenye karatasi ya 10 na katika karatasi ya 267 kwenye juzu ya 14. Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Kathir At-Tabari, kama jinsi alivyomzungumza Ibn Uthaymeen, lakini akaongeza Ibn Kathir At-Tabari. Imam, alikuwa ni imam, alibuka sifa ya imam. Sio kila mtu anabuka sifa ya imam. Leo tunaweza kuita imam kwa sababu ya kusalisha, sawa, lakini pako ule uimamu mwingine ambao ni alim kudwa. Hii sifa haitwi mtu mpaka afikie kuwa alim ambaye anastahili kuigiwa. Ni sifa iko, ni daraja iko juu ya daraja ya Sheikh. Al-Alam alikuwa ni alim kigongo mwenye kujulikana, almujtahid, alikuwa shafikia hatua ya kujitahidi yeye, hategemei madhehebu katika zile madhehebu nne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, alikuwa tegemei. Abu Jaafar Tabari alikuwa kunia yake anaitwa Baba Jaafar, kwa sababu katika kujiita baba fulani katika mambo ya sunna. Swahibu taswanif albadia, alikuwa na vitabu vizuri kweli. Amezaliwa mwaka wa 224. Alizaliwa mwaka wa 224, akafa mwaka wa 310. Alianza kutafuta elimu ameshakuwa mtu mkubwa, miaka 20 na ziada. Amesafiri sana katika kwenda kuchukua elimu. Watukufu wa Kiislamu, ulama wanapendekeza mtu kufanya safari, kufunga safari kwenda kwa alim, kumuona, ndio anakuwa mwanafunzi wake. Mpaka nikasikia audio Sheikh Fauzani wanamuuliza mtu mwenye anasoma kwenye kanda zako, anasoma kwenye kanda zako kabisa, anachukua vitabu vyako alifundisha, anaalik. Kama sisi tuwahi kusoma kitabu kizima hatukumaliza chote, lakini mlango fulani kwenye kitabu Nikah ilikuwa ni kitabu cha Sheikh Fauzani. Je, naweza nikawa mwalimu, naweza kuwa mwanafunzi wako? Sheikh Fauzani akasema la, kutosheka kwenye kanda zangu si mwanafunzi wangu mpaka uje kuniona. Na mimi alhamdulillah nimeibuka kuwa mwanafunzi wa Sheikh Fauzani, maana nimekaa nikamuona akanifundisha, walillahi alhamd. Pale Madina kwa kuja kutembelea siku kadhaa, tunaikaa tunamfuata kwenye msikiti wa Quba pale Jamia Islamia, alhamdulillah nishamuona. Lakini kwa kifupi ulama wanasema kwamba ukimfuata shehe kwenye kanda tu, wewe sio mwanafunzi wake, mpaka inabidi umuone, ufunge safari. Na ndio maana ulama wa zamani walikuwa watosheki kwenye vitabu tu, walikuwa wafunga safari kwenda kuwatafuta mashehe ili au mwanafunzi wake na amuone, ajimuone. Pako faida nyingi. Mtu sasa faida iko wapi sasa? Pako faida nyingi, kwa sababu kumsikia mtu kwenye kiona mbali na kumuona mtu live tofauti nyingi. Wallahi mimi nakuhakikishia. So nasikiaga hao wasomaji wa Qur'an, mathalan Abdurrahman Sudais, jinsi unavyomsikia kwenye kanda na ukienda pale haramu kamsikia, utasikia tofauti kubwa sana, utasikia imani kubwa, utasema kumbe sauti yake ni nzuri hivi, kinyume na kwenye viona mbali. Pia ukimuona shekhe ukawa naye live, kuna ile ya kumuona sasa tabia yake, kwa tofauti ya mawaidha na tabia, anakuwa aje, ni mpole. Kuna watu wanakusikia kwenye viona mbali, ule mtu anakaziaga, mtu anakuchukia hajakuona. Sisi wenyewe kuna watu ambao tukiishi nao, tukitaamali nao, tukikutana nao, sema shehe, mimi nakuwa nakuzania vibaya, nakuwa nasikia tu watu wanakuhatarisha hatarisha, kumbe uko mtu mpole tu hivi, kumbe uko mtu simple, unaelewa. Kuna watu wananiambia hivyo, sio kujisifu, lakini nitaka tu kuonesha hili jambo nafasi yake, maana ishatokea hata sisi. Kwa hiyo alikuwa ni mfanya safari kubwa. Nitakuzungumzieni kisa cha safari ya Imamu Tabari cha maajabu. Watu wameteseka kwenye safari, Unaweza ukakaa kwako ukachukua kitabu cha alim ukatosheka, lakini watu wanakubali kuteseka. Nitakwambia kisa waliteseka insha Allah. Imamu al-Bukhari amesafiri miaka 20 zaidi, akaenda mbali na familia yake, yani wazazi wake, ndugu zake, akawaacha huko Bukhara kwenda kutafuta tu ilmu. Akakawia kuoa na kuzaa kwa kutafuta ilmu. Safari hiyo akaenda kuandika ile Sahih Bukhari, kile kitabu cha Sahih Bukhari unakiona hapa nyuma yangu, kikubwa kuliko vyote. Ameenda kukiandikia kwenye Raudha Sharifa pale kwenye bustani ya Mtume pale Madina, kwenye msikiti wa Mtume pale pako Raudha. Mtume anasema kwamba ni bustani katika bustani za peponi. Ndio alikuwa anaandikia kitabu chake Sahih Bukhari pale. Kila akiandika hadithi anasali rakaa mbili. Kila akiandika hadithi anasali rakaa mbili. Ameandika hadithi 7,000, hadithi 7,000. Kila hadithi anasali rakaa mbili. Amesali rakaa ngapi? Subhanallah, subhanallah. Na ndio maana kitabu chake kikapata kabuli. Kitabu baada ya Qur'ani kitabu chake. Safari watu wa zamani walikuwa wanazikazia sana, kusafiri kwenda kuonana na Sheikh kuchukua elimu ilikuwa ni jambo ambalo ni kama wajib. Lakini leo acha safari, acha watu kufunga safari kwenda kwa Sheikh, kuingia kwenye Zoom huko ndani kwako watu hawaingii kufuata madarasa. Ajib, watu wa leo kabisa tuko mbali na fikra za peponi. Allah tuongoze. Kwa sababu gani? Tuko mbali pia na wakati wa Mtume. Gisi Mtume anavyokuwa wakati wake unakuwa umechelewa, ndivyo gisi watu imani zinaanza zinapungua. Lakini wale watu karibu na Mtume sallam walikuwa moja kwa moja Mtume anawawasilisha mbinguni, anawaletea habari za mbinguni ziko hadhi, kana kwamba wanaziona, shahida al-iyana wal mahsusa, kana kwamba wanazishika. Ndio maana watu wakawa wanaogopa Mungu kweli wa kumuogopa. Nitakwambieni kisa cha Tabari, mtashangaa. Almuhimu kwanza, Al-Imamu Dhahabi anakuambia kana min afradi ad-dahri ilman wa dhakaan wa kathrata taswanif, alikuwa ni mtu wa pekee wakati wake kielimu, na alikuwa na ufahamu wa hali ya juu, na alikuwa na vitabu vingi vingi mno. Alikuwa wakati wa Imamu Ibn Khuzaima, na Imamu Ibn Khuzaima tumeshamzungumza sira yake katika darasa zetu hizo, tumeahidi hadi darasa hizo, darasa zetu ambazo tunatoa insha Allah kila Ijumaa tatu. Tumeshazungumza kisa chake Imamu Ibn Khuzaima na elimu yake. Mtu atakayerudilia kwenye YouTube akaandika ELIMU YENYE MANUFAA atamuona Ibn Khuzaima kwa urefu. Na kuna kisa kimetokea baina ya Ibn Khuzaima, walikuwa ni marafiki wanapendana. Ibn Khuzaima ni mtu wa sunna na Imamu Tabari ni mtu wa sunna. جمعت الرحلة بين ibn Jarir وابن خزيمة ومحمد بن نصر المروزي ومحمد بن هارون الروياني بمصر. Hichi kisa kitegee masikio kisikie, ni kitamu sana, cha maajabu sana. Uone jinsi watu wanapenda elimu. Wamesafiri kwenda kutafuta elimu. Ibn Jarir ambaye tuko naye leo na Ibn Khuzaima ambaye ni katika watu wa sunna kweli, na Muhammad bin Nasr na Muhammad bin Harun wanasafiri waenda Misri kutafuta elimu. Unaona wenzetu anasafiri Misri kutafuta elimu, mtu anasafiri anaenda Saudia kutafuta elimu, mtu anaenda Kuwait kutafuta elimu, mtu unaenda unasafiri safari kabisa hasa kwa shehe fulani kwenda kuishi naye kutafuta elimu. Utaweza wewe? Wamesafiri lakini wako ugenini, hali ya uchumi ikawakatalia, njaa, hawawezi kwenda kuomba msikitini. Kwa nini? Wanazingatia kauli ya Allah kwenye Qur'an, lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Allah anasifia muhajirin ni mafakidi kweli wa kutupa, wana njaa kweli, hawawezi, hawana uwezo hata wa kufunga safari, hawana uwezo hata wa kutaharaka duniani. Ukimuona hivi wewe mjinga unadhani ni tajiri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosheka, taafuf, wametosheka, yani hali yake inamtosha. La yasaluna an-nasa ilhafa, walikuwa hainui mkono wao kuomba sadaka, walikuwa hawainui mikono wao kuomba kumuomba binadamu. Na hivi ndio mashekhe wakubwa wamechukua hii hatua. Walikuwa waombi mpaka mimi Mtu mmoja ambaye ni mkweli ananihadisia, anaambia nimeenda kwenye darasa la Sheikh Saleh Mughamisi hafidhahullah, yupo Saudia kwa leo, hajafa, angali si mkubwa sana, nadhani yuko kwenye maarobainati au mahamsinati, anajulikana sana. Naam, yuko na baadhi ya dosari dosari, lakini ulama wamezikosoa. Anaambia alifika pale kwa Sheikh Saleh Mughamisi kwenye muhadhara wake, akatoa muhadhara mzuri sana. Tajiri mmoja akaambia nipe namba ya akaunti yako nikutumie pesa. Sheikh Mughamisi akakasirika sana, unalipa muhadhara wangu? Hao ni ulama Sheikh, sikia pia walifikia. Sasa na hawa wanne waliposafiri, njaa ikawakoromea, wakashindwa kwenda kuomba. Leo utakutana watu wanaingia kwa msikiti, maana tusaidieni, tuko kwenye dawa, tuko kwenye kazi ya Allah, tusaidieni. Wenyewe wako kwenye dawa, kazi ya Allah, wakakataa kuomba. Mpaka Imamu Dhahabi anakuambia wamefikia hatua ya njaa, wa adarra bihimul juu, njaa ikaanza kuwadhuru. Wakafikia hatua hapa penye njaa imetufikisha tunakufa. Wakawa wamekusanyika kwenye nyumba, fattafaqa ra'yuhum, wakawa wamekubaliana ala an yastahamu wa yadribu alqur'a, wapige kura. Nisikilieni chikisa, wapige kura ya nini? Kura mtu ambaye itamwangukia ndio ataenda kuomba. Yani ilikuwa istakara kwamba kuomba ni jambo halifai kwao, hiyo imekuwa imezingatiwa. Wapige kura, mmoja katika wanne, kura itamwangukia yeye ndio ataenda kuomba. Walipopiga kura ikamwangukia Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima yule alimu sunni as-salafi, alimu mzito wa kisalaf wa kisunna, tumechukua tarikhi yake, ingia kwenye ELIMU YENYE MANUFAA utampata. Alikuwa ni maajabu sana shekhe huyo alim. Ikamwangukia, wewe ndio utaenda kuomba. Tumekubaliana, usikatai. Mkishakubaliana kura inabidi ukubali. La, Ibn Khuzaima akaambia amhiluni hata usalli salata al-khiyara, salata al-khira. Akaambia la, niacheni basi nisali sala istikhara. Watukufu wa Kiislamu, mmeona sala istikhara sio mpaka unataka kwenda kuoa, unataka kuolewa. Sala istikhara inakuja hata ukitaka kutoka nyumbani, leo nitoke nisitoke. Sala istikhara. Leo nipike chakula gani? Sala istikhara. Mtume alikuwa anafundisha maswahaba sala istikhara kama kisa anafundisha Qur'an. Aliposali sala istikhara pale pale wakasikia mlango anapisha hodi. Kuja kufungua mlango wakutana na kijumbe wa kiongozi wa Masri. Akawaletea pesa. Akamwambia hizi pesa nimetumwa na kiongozi nimpe Muhammad bin Nasr. Akampa dinar 50, hela nyingi nzuri kweli. Na Ibn Jarir akampa dinar 50. Na Ar-Rawayani na Ibn Khuzaima. Kisha akamwambia amiri amelala jana usiku akaota. Kwenye usingizi wake akaona kwamba kuna mashehe wanne, washehe watukufu wana njaa. Akawa ametuma hii zawadi. Watukufu wa Kiislamu, mmeona sasa? Mmeona kwamba ndoto zinakuwa za ukweli. Mmeona uchamungu. Allah anampa mtu ilhamu kwa uchamungu wako, anajua kama huyu mtu ni muhitaji. Usingoje kuomba, unatafutwa. Tuache kuinua mikono sana, illa inda dharura, isipokuwa dharura ikiwa ni nzito sana. Watukufu wa Kiislamu, Ibn Jarir ameandika vitabu vingi muhimu. Mimi nisoma kitabu chake kimoja cha Tarikh Tabari. Allahu akbar, ajib. Kazungumzia kuanzia wakati Allah alivyoumba mpaka kwenye alama za kiyama. Kitabu kikubwa kweli. Sina nacho, sijakinunua kwa makaratasi, lakini niko nacho kwenye kompyuta. Allahu akbar. Unaweza kumwombea dua kubwa kwa vitu alivyozungumza huko, sira za mitume wote, tarikhi ya albashar ya wanadamu. Allahu akbar. Siwezi nikazungumzia mambo yote, lakini leo tuko na tafsiri yake ndio tutaizungumzia kidogo, lakini niangue nanga na hili jambo limoja lizuri kuhusu Ibn Jarir. Wakati wake kama tulivyosema, ilikuwa ni wakati pako fitna kiasi fulani, mpaka Imamu Dhahabi anasema kwenye Siyar A'lam Nubala eti Qad nadhartu fihi min awali ila akhiri wama a'lamu ala adimi al-ard a'lama min Muhammad ibn Jarir. Kwa msifia ibn Jarir anasema aliandika kitabu cha tafsiri. Mmoja katika ulama anasifia, anasema hicho kitabu nimekitazama, sijui kama chini ya mbingu mpaka kitabu kizuri kama chenyewe katika vitabu vya tafsiri. Pia sioni kama yuko mtu mjuzi kuliko Ibn Jarir. Walaqad dhalamathu alhanabila, lakini ule wakati wake ni wakati wa baada ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Unajua Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'a. Sasa baada ya hapo kuna watu wakafikwa na kazia zaidi, wakajinasibisha kwa Imamu Ahmad bin Hanbal, wakawa na kazia, wakafikia hatua ya kumfanyia ukorofi Imamu ibn Jarir at-Tabari, wakamuhama. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba la, yale mambo ya baadhi ya vijana kukazia na kuhamana hayakuanza leo, yameanza tangia zamani. Imamu Dhahabi anasema wamemdhulumu watu ambao wanajinasibisha kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kisha akaendelea anazungumzia kisa chake kizuri kweli, napenda nikinukuu katika hii sehemu kwamba Ibn Jarir at-Tabari waqa'a bainahu wa baina ibn Abi Daud wa kana kullu minhuma la yunsifu al-akhar. Abu Bakr ibn Abi Daud alikuwa ni shekhe mkubwa na Imamu Tabari alikuwa ni shekhe mkubwa bali zaidi ya Abu Bakar ibn Abi Daud. Pakawa magomvi baina yao, rudud. Ona hizi rududu za mashekhe za leo, zamani zimekuwa, usizanga zimeanza leo. Baina ibn Jarir at-Tabari na Abu Bakar ibn Abi Daud pakawa rudud, wakapigana rad za nguvu nguvu, mpaka Imamu Dhahabi anakuambia walikuwa hawana uadilifu wote. Imamu Ibn Jarir kaingiliwa na ubinadamu akampiga rad mwenzake ambazo si nzuri, na mwenzake pia akampiga rad ambazo si nzuri. Yani maana yake pakawa hakuna uinsaf, hakuna uadilifu baina yao. Na ndio maana watukufu wa Islam tunapenda kuambia mara nyingi kwa maneno ya Imamu Dhahabi, tariqu al-aql as-sukut amma shajara baina al-aqran, njia ya akili ni kunyamanzia yenye yanajiri baina ya watu wako kwenye generation moja. Ukiona mashekhe wanapigana rududu sana, zitizame, ikiwa ni kutokamana na husda, ikiwa kutokamana na ushabiki, msiingilii. Leo wanafunzi wanafanya makosa, Sheikh fulani ameshampiga radu, ameshamtahadharisha. Tazama vizuri, unaweza kukutana baina yao pako husda. Tazama vizuri, unaweza kuwa baina yao pako ushabiki. Tazama vizuri, baina yao pako kumili kwenye madhehebu fulani. Njia salama ni wewe kuyanyamazia, kujifanya uyaoni, jifunike shuka lako. Na ndio maana ukiona baba na mama wanagombana, wewe mtoto usiingilie vita yao. Mimi niko upande wa baba, mimi niko upande wa mama, wewe jifanye kama huoni, kwa sababu ujupe wametoka. Imam Dhahabi anapenda kusema maneno sana, mpaka sehemu nyingine akasema kalamul aqran, maneno ya watu wako katika enzi moja, yutwa wala yurwa, yafunikwe yasipokelewe. Imamu Ibn Jarir at-Tabari na Abu Bakr ibn Abi Daud walikuwa magomvi, rudud ambazo hazina uadilifu. Na rududu mara nyingi baina ya mashekhe usichunguza vizuri, wakati zinakuwa hazina uadilifu, hasa ikiwa wote wako katika sunna. Sema tu huyo alitereza. Anaendelea anasema fakathuru washaghabu ala ibn Jarir wanalahu adha walazima baitahu na'udhu billahi min alhawa. Lakini huyu Abu Bakr ibn Abi Daud alikuwa na wanafunzi wengi katika madhehebu ya Hanabila, ilikuwa ni Baghdad, ndio madhehebu ndio penye aliishi Ahmad bin Hanbal. Wakawa alimuudhi Ibn Jarir mpaka wakamziwia hata kutoka kwenye kwenda msikitini kutoa darasa, wakamuuzi, wakamvunjia haki, alimu mkubwa Sheikh, akawa alibakia nyumbani kwake hakutoka tena. Tunamuomba Allah tukinge na kufuata matamanio. Hawezi kufikia hatua ya kumtahadharisha mtu mpaka mnamzuia sitoe mawaidha, mnamziwia mtu wa sunna mawaidha yake asisikike. Kwa nini? Eti kuna baadhi ya mambo kadhaa alifanya ya bid'a au amesema, wewe umesalimika.
Mambo ya bid'a alifanya mambo gani? Imam Dhahabi anakuambia wakana Ibn Jarir min rijali al-kamal, alikuwa ni mtu amekamilika. Wa shunni'a alayhi biyasir tashayyu, kitu ambacho kilimfanyia ugomvi mkubwa, alikuwa na kaushia kadogo, alikuwa anamili kwenye mambo ya kaushia, lakini kadogo, ni mtu wa sunna, lakini ndio pia ameterezea hapo. Wama raaina illa alkhair, ni mtu wa khairi. Wa ba'dhum yanqulu anhu annahu kana yujizu masha ar-rijlain fi alwudu, wengine wanasema kwamba Ibn Jarir alikuwa anajuzisha kupakusa miguu katika uzu. Hiyo ni madhehebu ya Kishia, Washia ndio hawatawazi, wanapakusa. Kuna baadhi ya watu wanasema Ibn Jarir alikuwa anajuzisha hilo jambo, na haya katika mambo ambayo alifanya wa Muhammad ibn Jarir wambidiishe, la ilaha illa Allah, walam nara dhalika fi kutubi. Lakini Imam Dhahabi anasema sikuona, hatujaona hii kwenye vitabu yake, hatujayaona haya. Kwa hiyo hapa anatuashiria ukitaka kumbidiisha mtu kwanza uanze kuhakikisha. Pia ukishahakikisha mpe udhuru kama ni mtu wa sunna fil jumla. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema tafsiri yake la yakhlu min ba'd al-athari dhaifa, iko na baadhi ya dalili dhaifu tafsiri at-Tabari, lakini kana kwamba malengo yake Imamu Ibn Jarir katika tafsiri yake hiyo alikusudia kuwakusanyia watu athari zilizopokelewa kwa mtume na maswahaba na wanafunzi wao, kisha amwachie hukumu msomaji. Wewe msomaji ndo ufanye utafiti wa kujua sahihi na dhaifu, akakuchangia dhaifu na sahihi. Wa hiya tariqatun jayyida min wajhin wa laysat jayyida min wajhin akhar. Na njia sio mbaya. Kuna wakati kuna ulama wanafanya hivyo, anakusanyia kwenye kitabu chake dalili dhaifu na sahihi. Kama jinsi tunaona kwa Abu Layth Samarkand, tunasomaga darasa la Tanbihu al-Ghafilin, kuna baadhi ya watu wanasema mbona mko hadithi dhaifu dhaifu kwenye hichi kitabu mimi sikikubali. Akikubali. Hiyo ni njia ambayo watu wa zamani walikuwa wanaitumia sana, mpaka akawaonea udhuru Ibn Taymiyyah au Ibn Hajar, akasema maneno yake mazuri eti ahlul ilmi yaktubu sio hiyo, tuchukue kwa Ibn Hajar. Ibn Hajar anasemaje? Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi anasema, Allah mrehemu, eti watu wa zamani, wana wa ilmu zamani walikuwa na kuandikia hadithi, wanakuandikia hadithi zote dhaifu na sahihi, kisha wanahesabu kwamba janga linabaki kwa mtu mwenye kusoma. Naam, na Imam Ibn Taymiyyah ameyasema, nimepata maneno ya Ibn Taymiyyah kwa herufi, alhamdulillah. Adatu almuhaddithina annahum yarwuna jami'a ma fi albab liajli alma'rifa bidhalik. Watu wa hadithi ada yao huwa wanapokea hadithi zote zilizopokelewa katika mlango zote ili kuzijua. Wa in kana la yahtaj min dhalik illa ba'dha, ijapokuwa hawajitetei isipokuwa kwa baadhi. Kisha na sehemu nyingine akasema almuhaddithu yarwi masami'ahu kama sami'ahu, watu wa hadithi huwa wanapokea maneno kama jinsi alivyoyasikia. Wadark ala ghairihi la alayhi, lakini wanamwachia mzigo ni mwingine. Wewe sasa mwenye kutaka kuzifikisha zile hadithi ndio inabidi usichambue, ujue sahihi na dhaifu. Wa ahlul ilmi yanzuruna fi dhalik wa fi rijalihi wa isnadihi. Ama ikiwa uko mwana wa ilmu, kabla ya kufikisha ile hadithi inabidi sasa uichunguze, ujue sahihi wake na udhaifu wake. Na Ibn Hajar akasema aktharu almuhaddithina fi al-ansar al-madiya min sana 200 wa halumma jarra idha saqu alhadith biisnadihi i'taqadu annahum bari'u min uhdatihi wallahu a'lam. Eti watu wengi wa hadithi kuanzia wakati wa zamani mwaka wa 200 kuteremka, walikuwa wakileta hadithi kwa upokezi wake, hata ikiwa upokezi ni dhaifu, wanaruhusu hilo na wanaitakidi kwamba tatizo au majanga tambakilia atakayekuja baada. Yesha kuletea hadithi na isnad, ni wesa kuichambua usahihi wake na udhaifu wake. Ni kama mathalan mtu anakulimia, anavuna mpunga, anakuletea wewe, eti utakula mpunga hivyo hivyo bila kutoa maganda. Ukila mpunga bila kutoa maganda ukakuota jichoni mwenyewe, lakini yeye ameshakufanyia kazi kubwa, na watu wa hadithi wanafanya hivyo kwenye vitabu yao. Kwa utakapoona Hadithi dhaifu kwenye kitabu cha mwana wa hadithi, Ibn Taymiyyah anasema hadithi dhaifu, Ibn Qayyim, Imam Tabari, wewe unasema gani mtu wa hadithi? Wenyewe walikuletea mpunga. Sasa wewe ndio sasa inabidi utoe yale maganda ndio ule vizuri. Kwa hiyo mtu hauna hoja ya kuleta hadithi dhaifu eti kwa sababu tunaona kwenye vitabu vya ilmu kuna baadhi ya watu wanasemaga hiyo. Kwa hiyo Imamu At-Tabari kwenye kitabu chake hicho cha tafsiri utakutana hadithi kutoka mtume dhaifu na hata mapokezi kutoka maswahaba dhaifu, anakuachia sasa ufanye utafiti. Kuna baadhi ya vijana leo akitaka kunakish masala anaenda kwa Imamu Tabari kunukuu, hajui kama anaweza kuwa ni dhaifu ya menukuu, inabidi uchunguze kwanza. Ibn Uthaymeen anasema hiyo njia inaweza kuwa ni nzuri kwenye upande fulani na upande fulani ikawa ni mbaya. Fajayida min jiha anna tajma al-athar al-warida hatta la tadhi'a, ni njia nzuri kwa sababu alikusanyia dalili zote zisipotei. Kama angeacha zile dhaifu akaacha kuzinukuu, ungejuaje? Aya, akija mtu akainukuu, ukitaka kufanya utafiti utafanya utafiti aje? Warubama takun turuquha dhaifa wa yashuddu ba'daha li ba'd, na huenda kuwa ni njia moja ni dhaifu, lakini kutokana na wingi wake zikapeana nguvu. Walaysat jayida min jiha anna alqasir bililm rubama yakhlit alghath bisamin wa ya'khudhu bihadha wa hadha. Na pia hii njia inaweza kuwa ni mbaya, huenda mtu mwenye ni mpungufu wa elimu akasema nimeona kwa Tabari, akajitetea akachanga kilichonenepa na kilichokonda. Huyo ni Ibn Jarir. Kisha Ibn Uthaymeen akaendelea anasema tafsiri yake amezungumzia mambo ya kihadithi humo, ya mapokezi kutoka maswahaba na mambo ya kilugha, na kuna wakati yurajihu ar-ra'ya wa yastadilu lahu bishawahidi alwarida fi alquran wa an alarab. Kuna wakati anachukua tafsiri anaitetea na isapoti kwa dalili. Wa min an-nahiyati al-fiqhiyya fa-Tabari mujtahid. Na kuna wakati alikuwa anazungumza na masala ya kifiqhi katika tafsiri yake ni nzuri, lakinahu salaka tariq khalafa ghayrahu fiha binisbati liljmaa, lakini kuna njia amekhalifu ulama. Sikia kesi ulama wako na adabu na ulama. Ibn Uthaymeen asemi Tabari alikuwa ni mshia, alikuwa ni mubtadi', asemi hivyo. Anakwambia alikuwa na njia anakhalifu ulama wengi. Maana yeye kwenye mambo ya ijmaa anasema kwamba pakiwa mtu mmoja amekhalifu au watu wawili, ikiwa masala pako watu wengi wamesema kauli na watu wadogo kama mmoja wawili wakhalifu, ile kauli ya mmoja wawili haitazamwi, inakuwa hawa wengi ni ijmaa. Na hii ni kinyume, kwa sababu mtu mmoja anaweza kawakhalifu watu wengi akawa kwenye haki. Hivyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen anasema. Kisha anasema wal ajib, chama ajabu, anni raaitu ba'd al-mutaakhirin yuhadhiruna talabata min at-tafsir, yuhadhiruna talabata min at-tafsiri min tafsirihi. Eti nimeona baadhi ya watu waliochelewa wanatahadharisha tafsiri ya Imam Tabari. Allahu akbar. Nilikuwa sijui kama hao watu wako. Ibn Uthaymeen ndio anajua kwake hivi sasa. Wanatahadharisha tafsiri ya Imam Tabari eti li'annahu mamlu ala za'mihim bil israiliyat, wanasema tafsiri yake imejaa visa vya uongo vya wana wa Israeli. Subhanallah. Na nikaona maneno ya Ibn Uthaymeen nyingine anasema alisikia baadhi ya watu wanasema kitabu cha Imamu An-Nawawi Sharh Sahih Muslim na kitabu cha Imamu Ibn Hajar Sharh Fathul Bari viunguzwe, maana ni vitabu viko na bid'a. Allah, Allahu akbar. Ya shabab, aina nahnu? Vijana tuko wapi? Tuache haraka, tuache jazba, tuwajue ulama kadiri yao, tuwape heshima zao, makosa madogo tuyafunike, ikibidi kuyabainisha yabainishwe, lakini sio kufikia hatua ya kumtahadharisha alim. Kisha Ibn Uthaymeen akasikitika, wanashauri eti watu wasome tafsiri ya Az-Zamakhshari Al-Kashaf. Zamakhshari Mu'tazili alikuwa anajigamba kwenye i'tizali yake. Kwa hiyo watukufu wa Islam,